Mazishi ya mfanyabiashara wa Zimbabwe Genius Kadungure aka Ginimbi yamefanyika Jumamosi hii kijijini kwake panakoitwa Domboshava, Harare. Mengi yamezungumzwa kuhusiana na maisha ya star huyo aliyefariki kwa ajali ya gari Jumapili iliyopita akiwa na marafiki zake watatu ambao nao walifikwa na mauti. Rafiki yake wa miaka 15 Pokello Nare aliyewakilisha Zimbabwe kwenye shindano la Big Brother Africa The Chase mwaka 2013 ameandika kwa kirefu kuhusu urafiki wao na kufunguka mengi yasiyojulikana. Hivi ndivyo alivyoandika: Nitakapokuona tena nitakuambia kuwa nililia kwa saa 24 hadi moyo wangu ukaanza kuvuja damu. Najua ungecheka na kusema Poki haupenge hea. Ningekuambia umefika hadhi ya rockstar na ulitrend dunia nzima. Ningekuambia umaarufu wako uliongezeka maradufu katika kipindi cha masaa tu. Duniani kote ilikuwa Ginimbi. Ulipenda kujulikana na ndicho kilichotokea. Nikikuona tena ningekuambia jinsi chama cha .com kilivyoanza wakati ukiwa umelala bila uhai kwenye eneo la tukio. Mkuu wa usajili mbinguni alikuwa na orodha ya wanaoingia tayari kabla haujafika mochori. Watu wenye imani za tofauti hawajakoma. Walikuwa hadi na picha ya jeneza lako jekundu ulilojinunulia. Tayari naanza kukusikia ukisema chindi taurira. Oh, hadithi. Unajua wewe ni yule jamaa uliyesababisha mjadala wote. Miaka 15 nilikuwa naondoka Monash kuja kukuchukua toka Sandton na kukuendesha kwa saa moja nje ya mji ili uweze kukutana na wasambazaji wa gesi. Hivi ndivyo tulivyopatana katika safari ndefu za Germiston. Wanakuongelea vibaya kwa sababu hawakuwepo pindi tulipokuwa tuna shoot kwenye gym. Nataka kuwaambia kuwa ulipata somo moja tu la O level ambalo lilikuwa ni kilimo. Kwanza hata majibu hukuchukua. Lakini dakika 5 tu na wewe ilikuwa inamtosha hata mtu wa kawaida kuona ulikuwa na kiwango cha ujuzi wa mtaani uliokuwa unavutia. Ulikuwa na kipaji cha kujua fursa sahihi. Ulikuwa unajua dili gani zilikuwa na faida kubwa. Gesi, mafuta, tumbaku, promota, klabu za usiku, nyumbani na makazi, usafiri na GCK Securities. Wanaulizia chanzo cha kipato chako kama vile ulihitaji rehani yao ili uwe bora. Kijana wa kijijini aliyekuwa akiuangalia Falcon Crest na Dynasty. Njaa yako ilikuwa ni njaa ya tofauti. Ulienda tofauti na matarajio. Bila elimu, bila muonekano wa madaftari, ulianza kuuza simu mjini. Punde ukakutana na mtu anayeuza gesi na ukaona fursa. Ni kutoka kuwa mtu wake wakati, ndio ukajifunza kamba za biashara na kuwa mfalme wa kusini. Nafikiria kuhusu maisha yako tangu tulipoanza kuwa marafiki miaka 15 iliyopita. Nini ambacho hukukipata? Ukiwa na miaka 22 ulimiliki Range Rover na kupanga nyumba yenye vyumba 4 Greystone Park. Ukiwa na miaka 25 ulikuwa umeshanunua nyumba Botswana. Mwaka mmoja baadaye ukanunua mjengo wa Afrika Kusini. Baadaye ukaanza kujenga jumba lako la Domboshava. Ningebadilisha kuja kwenye mazishi yako na kukutembelea kwenye gereza la remand nikiwa na mabawa ya kuku yapendayo. Ni bora nikae siku nzima kwenye jua kali nikikusikiliza ukiongea kwa sauti ya juu kwenye uzio wa gereza hilo. Ningetoa chochote kukusikia ukiwaambia jamaa wa gerezani, njoo mumuone Poki aua. Haikujalisha wapi tulienda, ulijivunia kuhusiana na mimi kila sehemu. Hawajui chochote kuhusu mahangaiko yako. Tungekuwa kwenye sehemu iliyojaa na ningekugundua ukipiga simu zisizoisha na kuchukua pembeni na kukuuliza, je, nini kinaendelea? Na ungesema, Poki, gari langu linashikiliwa upande wa Afrika Kusini. Tungerudi ndani na uchangamfu wako ungebaki katika mia. Ulikuwa umebobea katika ujuzi wa kutafuta kimya kimya. Ulikosolewa kwa kuchapa kazi kwako, njaa yako iliwatisha watu. Ningegombana na wewe kuhusu magari mara nyingi sana. Ji, subiri kidogo kabla hujaleta Ferrari. Hizi gari zitaleta moto mwingi kwako. Ulipokamatwa ingebidi nije jela na ulijua ningesema, lakini kaka, unajua nilikuambia tutulie. Lakini G aliamini kuwa mafanikio yanapaswa kuonekana na kuhisiwa. Gari zake zilikuwa ni hazina yake kubwa.
Na DM yake ilikuwa ni shuhuda, sababu kila gari mpya ilipotua wasichana walikuja wakikimbia. Ningeingia, alikuwa na password ya kijinga. Ningesoma na kushangazwa na anayemtambua mle. Handsome wako analipa bili. Alipenda rumba na muziki wa techno sana. Mfalme wa Velvet Rich. Hakunywa kitu kingine zaidi. Alilewa mara chache sababu alikuwa na ufahamu wa maeneo yake, jinsi wenzake walivyokuwa akitumia. Angeangalia chupa zikienda kwenye meza na mwisho wa usiku anajua idadi yote ya chupa alizoziona kwenye kila meza. Mfanyabiashara makini. Ulionyesha dunia kuwa mafanikio ya mwanaume mweusi siku zote hutiliwa mashaka kama usipoonesha njia ya jinsi unavyofanikiwa. Hakuna mtu anayehoji umaskini au kwa nini unahangaika. Pindi unapotoka kwenye hali yako, wanataka ripoti kamili ya jinsi ulivyofanikiwa. Hata wale ambao wangekusaidia kijijini, sasa nao wanahisi wana haki ya jinsi unavyotakiwa kuwafaidisha pia. Ulikumbana na kashfa nyingi kwenye safari yako ya kuelekea juu. Ulifungwa mara tatu. Kifo cha Andrew ambaye walikushutumu ulimtoa kafara. Alikuwa anasumbuliwa na tatizo la moyo kwa miaka mingi. Ulimpeleka kufanyiwa upasuaji na kufanya chochote pesa yako ingeruhusu, lakini bado watasema haukuijali familia yake. Saratani ya mama ilibainika kwa kuchelewa, lakini ulilipa bili za hospitali Avenues kwa miaka mingi hadi lisiloepukika lilipotokea. Bado watasema alimtoa kafara mamake. Lakini pamoja na kusingiziwa kote huko, ungesema Poki haunga mise vanu kutaura. Ulijua kuwa pamoja na njia zote ulizoonyesha, bado watu wangetafuta njia ya kusema ni vipi mtu mwenye miaka 36 awe na utajiri wote huu. Chumba chako kilikuwa ni sehemu ya umma kwa marafiki zako wote wa karibu. Kwenye nyumba yako yenye mabafu 10 ungesema, Poki nenda akatumia lililopo chumbani. Nikiwa natoka nje ningesimama kwenye dresser na kujipulizia kila perfume iliyokuwa hapo. Ulikuwa na ladha ya aina yake. Mpenzi wa vitu vizuri, nguo zako zilikuwa za designer bora tu, sababu kukulia kijijini bila viatu kulikupa hamasa kuwa pindi wimbi likibadilika watajifunza. Uliponunua nguo mpya hukuamini katika kuzitunza kwa ajili ya siku rasmi. Siku inayofuata ungezivaa. Kila siku ilikuwa ni sherehe, kila siku ilikuwa na jambo. Ungeweza kuwa na urafiki na maadui wawili na kamwe hukuchagua upande. Miaka 15 sijawahi kukuona ukipigana hata mara moja. Vitu vingi sana watu walikufanyia vilivyokuumiza, lakini uliwaeleza watu wako wa karibu tu. Ubarikiwe kaka kwenye maisha haya na ajayo. Ginimbi. Kwa hiyo huo ndo ujumbe wake Pokello ambao ameuandika Instagram kwa urefu kuelezea jinsi ambavyo alikuwa ni mtu aina gani, na hii imetoa picha kwa wale ambao hawamfahamu vizuri namna ambavyo ameanza kupata utajiri wake katika hatua ndogo hadi kuja kufanikiwa kuwa maarufu, tajiri, mwenye magari mengi na vitu vingi sana. Kwa hiyo kuna story nyingi sana kiukweli ambazo zinaendelea kuja, lakini hiki ambacho amekiandika Pokello wamfahamu vizuri kama wewe ni mfuatiliaji wa Big Brother Africa. Alishine sana mwaka 2013 kwenye Big Brother Africa The Chase. Sasa hiyo ndio tribute yake kwa Ginimbi.